Majina naitwa John Rhodes Mero, ni mchumi mwandamizi katika kurugenzi ya sera na tafiti za kiuchumi. Sisi kama Benki Kuu au kurugenzi tuko kwenye maonyesho haya Sabasaba kuonyesha ni namna gani Benki Kuu itachangia hususani kuipeleka nchi katika uchumi wa viwanda ambao utapelekea uwepo wa ajira na biashara endelevu. Sasa kwa ufupi ni kwamba Benki Kuu imekuwa ikiendelea kutekeleza sera ya fedha pamoja na majukumu mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mkwasi wa kutosha kwenye uchumi, na lengo ni kuhakikisha kwamba mabenki yanakuwa na uwezo wa kutoa mikopo kwa riba ambazo ni nafuu na zinazo weza kuwashawishi wananchi kwenda kuwekeza especially kwenye maeneo ya viwanda. Tanzania ilifanikiwa kuingia kwenye uchumi wa kati baada ya kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa na Benki ya Dunia ambavyo ni kuwa na pato la taifa, kwa maana pato linalozalishwa na wananchi wa nchi husika popote duniani, achana na pato ambalo linazalishwa ndani ya nchi. Pato la taifa ambalo lina wastani wa dola 1,040 na I mean, dola 1,035 kwenda juu. Sasa kwa bahati nzuri mwaka 2019 Tanzania iliweza kupata wastani wa pato la dola 1,080, kiwango ambacho kilikuwa juu kidogo ya ule wastani wa chini kabisa. Kwa hiyo kutokana na hilo tunaona kwamba Tanzania ilitoka kwenye uchumi wa chini kuja kwenye uchumi wa kati. Na moja kati ya sababu zilizotupelekea tukafika kwenye uchumi wa kati ni ukuaji mkubwa tuseme wa uchumi, kwa maana kwamba kuanzia mwaka 2014 mpaka 19 uchumi umekuwa kwa wastani wa kama asilimia 6.9, ambao ni ukuaji mzuri pia. Lakini pia kumekuwa na mfumuko wa bei ambao uko chini, lakini pia shilingi yetu imeonekana kwamba imekuwa imara kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo ukichanganya yote hayo ni kwamba inaonekana kwamba sasa sisi uchumi wetu umeimarika. Sasa hii inamaanisha nini? Kuingia katika uchumi wa kati inamaanisha kwamba kiwango kwa wastani, kwa sababu hapa tunazungumza wastani, kila kilichozalishwa unagawanya kwa idadi ya watu. Kwa hiyo kwa wastani vipato vya mwananchi mmoja mmoja vimeongezeka. Kwa hiyo hii inamaanisha sasa kwamba soko la ndani la bidhaa zetu limeongezeka. Kwa hiyo maana yake hii inakuwa ni kama chachu ya wawekezaji kuja kuendelea kuwekeza katika nchi yetu, kwa sababu kama mwekezaji anataka kuja kuwekeza lese kwenye kiwanda, kwa sababu sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ya uchumi wa viwanda. Kama mtu anakuja kuanzisha kiwanda hapo hana uhakika na soko, maana yake hawezi kuja. Lakini kitendo cha kuingia kwenye uchumi wa kati, tutaanza kupata wawekezaji wengi ambao watakuja kuwekeza kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo maana yake tutaendelea kufaidi na uzalishaji utaendelea kuongezeka. Lakini pia nchi kama nchi, kutokana na uwezo sasa umekuwa, hata tutakuwa tuna uwezo wa kupata mikopo ambao sasa inatoka kibiashara, tofauti na mwanzo ambao tulikuwa tunategemea mikopo ya riba nafuu, alafu pia tulikuwa tunategemea misaada. Sasa hivi tuna uwezo wa kwenda kukopa tunapotaka, lakini pia kufanya uwekezaji kutokana na vipaumbele vyetu sisi wenyewe. Na nadhani mmeona serikali imeendelea kuwekeza kwenye kuboresha miundombinu, na kuna miradi mingi sana inayofanyika ambao kila mtu anaifahamu, ambao miradi hii miradi mingine inaenda kugusa afya za watu, mingine inagusa uwepo wa umeme wa kutosha na vitu mbalimbali. Sasa moja kati ya mahitaji makubwa ya uchumi wa viwanda ni kuwa na nishati ya kutosha. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kama tukiendelea kwa huu utaratibu tunaoendelea nao, na hata juzi mmesikia waziri wa fedha amezindua mpango wa tatu wa maendeleo kwa maana mwaka 2021 22 mpaka 25 26, tunaona kabisa kwamba mpango huu umejikita kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukuaji wa kutosha wa uchumi, kwa maana ya ukuaji wa juu wa mpaka 8%, lakini pia kuwekeza zaidi kwenye viwanda.
Kuhakikisha kwamba kuna biashara ambayo ina, yani biashara shirikishi, biashara na biashara shirikishi, kwa maana kwamba tunategemea kwamba huu uchumi sasa utakuwa ni uchumi jumuifu, utakuwa unajumuisha mpaka mwananchi wa chini kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa hizi hatua ambazo zinaendelea, tunaamini kwamba uchumi wetu utaendelea kubaki katika level ya uchumi wa juu, au pengine tutasogea zaidi kwenda kwenye uchumi wa juu, uchumi wa kati wa juu.